الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea na kitabu At-Tahara, ikiwa tulianza na babun fi siwaki wa khisal al-fitrati. Tulifika kauli ya al-Allama al-Fawzan حفظه الله تعالى aliposema: ومن المزايا التي جاء به ديننا الحنيف خصال الفطرة التي مر ذكرها في الحديث. Katika mambo mazuri yanayopambanua sheria yetu tuliyoteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale yaliyokuja katika dini yetu tukufu, dini ya tauhid, ni hizi khisalu alfitra, mambo ambayo yanaambatana na maumbile ya mwanadamu ambayo tumetangulia kuyataja huko nyuma. Wasumiyat khisalu alfitrati, kwa nini zimeitwa khisalu alfitra? Asema lianna fa'ilaha yattasifu bilfitrati allati fatara Allahu 'alayha al'ibad, kwa sababu mwenye kufanya vitendo hivi basi amesifika na fitra, maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaombia nayo waja wake. Wahathahum 'alayha wastahabbaha lahum, na akawahimiza waja wake mambo haya na akawapendekezea kuyafanya, mambo hayo. قال لأن فاعلها يتصف بالفطرة التي فطر الله عليها العباد وحثهم عليها واستحبها لهم ليكونوا على أكمل الصفات وأشرفها. الله سبحانه وتعالى amewaamrisha waja wake na kuwahimiza na kuwapendekezea mambo haya ili wawe katika sifa zilizokamilifu zaidi na tukufu zaidi. Waliyakunu ala ajmali hay'atin wa ahsani khilqatin, na ili wawe katika hali na mandhari nzuri zaidi, hata kimaumbile. Ukimwangalia yule ambaye amejipamba na hizi khisali, hizi sifa za fitra, utamkuta kuwa yuko katika mandhar inayopendeza nzuri. وهي السنة القديمة التي اختارها الأنبياء, na hii ni sunna, njia ya kale ambayo mitume wa Allah wameichagua. Wattafaqat alaiha ash-shara'i'u, na mambo haya wameafikiana mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika sheria zao. Bimaana haya si katika sheria ya Mtume Muhammad sallama peke yake, bali hata mitume waliopita. Wa hadhihi alkhisalu hiya, na khisal na sifa hizi ni kama zifuatazo. Ya kwanza alistihdadu. Alistihdadu wa huwa halqul ana wa huwa ash-sha'ru an-nabitu hawla al-farji. Kunyoa, alistihdad ni kunyoa zile nywele ambazo humea katika yani tupu ya mwanadamu.
Summiya istihdadan, na imeitwa istihdad liistimali alhadidati fihi wa hiya almusa. Imeitwa istihdad kwa sababu kinachotumika ni chuma, yani kijembe, na yawezekana mtu kutumia chochote kile ambacho kitaondoa na kumsafisha zile sehemu zake. Yani bimaana katika asri tunaoishi sasa hivi kuna krimu pengine labda mtu akipaka huondoa zile nywele, yajuzu maadamu ni kitendo hiki cha kusafisha ile sehemu, basi yajuzu kujisafisha. Wa fi izalatihi tajmilun wa nadhafa, na katika kuondoa na kusafisha sehemu kama ile kuna uzuri na usafi, na uzuri na usafi ndani yake. Fayuziluhu bima shaa min halqin au ghairihi, kwa hivyo utaondoa zile nywele zinazomea katika sehemu za siri, imma kwa kunyoa au kwa chochote kile ambacho huondoa nywele kama zile. Hii ni katika sunan alfitra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka aqsa had, muda ambao usipite zaidi ya muda huo ni siku 40. Ikipita siku 40 la yajuz, sasa itaingia kwenye tahrim, haijuzu, kwa sababu ni katika kujifananisha na wanyama na kujifananisha na watu wa mila isiyokuwa mila ya Kiislamu, kama wa majusi na kama baadhi ya wale waabudu wa ng'ombe wanavyofanya. Kuna wengine unasahau ile dini yao uitwaje, Singh nafikiri, huacha nywele zote wao hawanyoi kabisa, kila mahali huacha nywele za kichwa, sharubu, nywele za ndevu, nywele za kule, maisha yake uchafu. Ile sehemu aiwacha maisha yake yeye iko vile vile, na hii ni katika uchafu na kujifananisha na wanyama. Kwa hapa sasa itakuwa ni makosa, hapa itakuwa ni makosa. Kwa hivyo ikiwa basi amechelewa sana, zisipite siku ngapi? Siku 40. Yenyewe ikipita wiki moja, wiki ya pili humtia mtu dhiki ambaye apenda usafi. Sasa ikifika siku 40 na wewe unataka kuongeza 41, sasa ingia kwenye makosa. Mtume sallam ameweka had siku 40 kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni al-istihdad, kunyoa sehemu za siri. Jambo la pili, al-khitanu, kutairiwa. Wa huwa izalatu al-jildati allati tughatti al-hashafa hatta tabruza al-hashafatu, nao ni kuondoa kile kigozi ambacho huficha ile hashafa, yani sehemu ya dhakari ya mbele ya mwanamume, hatta tabruza alhashafa. Kwa hivyo kile kigozi hukatwa mpaka ikawa kile kichwa cha dhakari yake chaonekana. Hii ni alkhitanu. Wayakunu zamana as-sighari. Pengine mtu aweza kuona tuzungumza mambo haya, sijui lugha nyingine safi zaidi ya hii ninayoitumia, na kila mtu hapa yuwafahamu ninachokizungumza. Na hili hufanyika zaidi ikiwa mtoto ni mdogo, kabla hajakuwa, li'annahu asra'u bur'an, kwa sababu akiwa mdogo hupona haraka. Akiwa mdogo mtoto akitairiwa hupona haraka. Waliyansha as-saghiru ala akmali al-ahwal, na ili yule mtoto mdogo akue katika hali iliyokamilifu zaidi. Ama baadhi ya mila ambao watu huchelewesha ili jambo au wengine hawafanyi kabisa, ni makosa. Hii ni katika makosa, katika mambo ambayo ni bora kuyafanya kabla ya kufika wakati wake ambao ni wajibu kuyatekeleza, mojawapo ni al-khitan. Al-khitan ni wajibu kwa yule ambaye ashabaleghe, lakini likifanywa mapema, ikiwa yule mtoto ni mdogo, nafikiri yule aliyefanywa akiwa mdogo hakumbuki kitu kama hicho, lakini yule aliyefanywa baada ya kubaleghe huwa ni maumivu makubwa na kuchelewa kupona na hali nzito. Kwa hivyo bora zaidi iwe mtu atafanywa akiwa mdogo. Na wengine huzaliwa akiwa tayari ashatairiwa, wala hii si miza, si kuonyesha kuwa huyu ni walii, ni kitu cha kawaida tu. Wengine huzaliwa tayari Hana kile kigozi. Hii hutokea, natokea sana tena, si ati ni jambo la ajabu, ni kitu cha kawaida tu. Yatokea saa nyingine mtu amezaliwa tayari hana kile kigozi. Ni maumbile ambayo mtu huwa nayo. ومن الحكمة في الختان تطهير الذكر من النجاسة المحتقنة في القلفة وغير ذلك من الفوائد. Katika hikma ya kutairiwa ni kusafisha dhakar ya mwanamume kutokamana na najis ambazo hujificha katika kile kigozi, na kuna faida nyingi ndani yake, kuna faida nyingi ndani yake. Kwa hivyo atakikana Muislamu hili jambo alifanye ni katika sunan alfitra, katika sunan alfitra. ثالثا قص الشارب وإحفاؤه وهو المبالغة في قصه, kupunguza sherubu, si kunyoa. Akusema halqu, amesema qassu, kupunguza. Kwa hivyo hizi sharubu wazipunguza, hasa zile sehemu ambazo huingia kwenye nini, huingia kwenye mdomo, uwe utazikata zisiingie kwenye mdomo na kuzipunguza kiasi ambacho hazitokuwa zimenyolewa kabisa ikawa ni kipara vile. Wapunguza tu kiasi kwa kadri ya vile utaweza kupunguza ili isiwe ni uchafu. Wa huwa almubalaghatu fi qassihi, mubalagha katika kupunguza, lakini si kunyoa kabisa. Sheikh Al-Fawzan anasema wa huwa almubalaghatu fi qassihi lima fi dhalika min at-tajmili wan-nadhafati wa mukhalafati al-kuffar. Ndani yake kuna uzuri, kule kupunguza sharubu kuna uzuri, kadhalika ni usafi, sababu zikianza kushuka kwenye mdomo ni uchafu. Umeona mtu akinwa maziwa hivi amekuwa na mvi hapa ghafla, kumbe si mvi, nywele zimeshuka. Utakuta watu wako namna hiyo. Na pia ni kuwa khalifu kufara, kuwa khalifu makafiri. So Muislamu ameamrishwa kuwa khalifu makafiri. So makafiri wao waweka zile sharubu kama walivyokuwa majusi wakifanya na kunyoa ndevu. Wao hunyoa ndevu na kuweka sharubu ndefu mpaka kufikia hali mtu yupewa zawadi ya sharubu ndefu kuliko watu wote ulimwenguni. Haiko kwenye kitabu kile cha walevi, Guinness Book of World Record, awekwa kwenye hicho kitabu kuwa yeye ndo amfuga sharubu ndefu kuliko watu wote. Zikuvutwa hivyo ambiwa ziko kama nusu mita. Aishi nazo, pata tabu kulikweli. Tafuta na madawa aziweke vizuri na nini, asu akilala sijui alala vipi, manake kuwa ndefu kupita mipaka. Kama mnyama fulani hivi. La, Muislamu aweke. Alafu pia hunyoi, kunyoa ni kipara, ukachukua kijembe ukakwaruza. Ukikwaruza utaketi kama wazoma watu. Utatisha. Utaketi kama mbona wanizoma? Sikuzomi, nilikuwa ninanyoa sharubu, mmenyoa. Mpia mmakosa. Kwa hivyo ama hamjaona watu hao. Ameketi kama yuko kuzoma, lakini hakuzomi yeye, ni kuwa mdomo umevimba kwa sababu ya kunyoa zile sharubu zote. Waona, angalia sheria ilivyo na hikma, la hii wala ile. Haikukuamrisha unyoe kabisa, kwa sababu pia ukinyoa kabisa sura yako yatisha, na wala haikukuamrisha wewe uziwache kabisa. Ukiziwacha kabisa pia sura yako yabadilika. Angalia, ikakupa njia na hali ya kati na kati. Punguza tu, punguza, usinyoe kabisa. Tayib. Kwa hivyo qasu sharibi wa ihfa'uhu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, hapa akatoa nasaha kwa maneno mazuri sana, akasema وقد وردت الأحاديث في الحث على قصه وإحفائه. Zimepokelewa hadith katika kuhimiza kupunguza hizi sharubu, mubalagha katika kupunguza, wa i'fa'i al-lihyati wa irsaliha wa ikramiha, Na kutuamrisha kuziwacha ndevu, kuziwacha zikateremka na kuzikirimu zile ndevu, maana uziweke katika hali safi, kuchana zile ndevu zako zikawa safi kabisa. Lima fi baqa'i al-lihyati min al-jamali wa madhhari ar-rujula, kwa sababu katika kubakia ndevu kuna uzuri, kuna jamali, na pia madhhar ya mwanamume, ya uume, huonekana mtu akiwa na nini, na ndevu. Hata subhanallah, ukimuona simba yule mume ana mandhari ya kupendeza sana akiwa na mijinywele yake yale, yule simba dume yule ana mandhar mpaka wale wenye kunyoa ndevu pia wakimuona sema da, kadia vile mzuri vile. Basi na wewe pia ungeweka ungekuwa vile pia una uzuri. Hata yule simba akikuangalia hivi asema na mwenzangu hapa, si akikuangalia hivi asema mbona unafanana na mke wangu, shauri yako. Sio enda kuangalia simba, simba na mijidevu ya kisawasawa, wewe umeketi pale wasifu tu, wasifu na wewe kazako. Kwa sheria imekuamrisha uache zile ndevu zishuke. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala waqad akasa kathirun minan nas al-amr, wengi katika watu wamegeuza, fanya aks, wamegeuza hili jambo. Fasaru yuwaffiruna shawaribahum ويحلقون لحاهم أو يقصونها أو يحاصرونها في نطاق ضيق إمعانا في المخالفة للهدي النبوي وتقليدا لأعداء الله ورسوله. Asema wengi katika watu leo wamefanya kinyume, ikawa waweka na kuacha sharubu zikawa nyingi, kisha hunyoa ndevu zao au huzipunguza zile ndevu wakaziweka katika mahali hivi, yani wakazichonga kabisa katika nitaq dhayiq. Kuna wengine waweka mstari tu hivi, mstari tu hivi, kisha wafanye istihza. Utaona wafanye istihza. Sijui nani amwambia, sijui amepata kama kuna hiyo hadithi, basi tusaidieni na sisi. Wasema katika ukiweka ndevu, kila ndevu moja kuna malaika aning'inia, yani kazi yake ni malaika kuning'inia kwenye ndevu zako. Sasa wale watu wa mtaani kule nawasikia wakizungumza kitambo, akinyoa ule mstari asema nawapanga kwa safu, afanya mzaha na istihza, asema ati wapanga malaika kwa safu. Lakini yote haya wayafanya wao kukhalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakhalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii istihza yaweza kuwapeleka kwenye nini? Kwenye kufra. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa hiyo mtu asifanye istihza na sunna aliyoiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu aweza kuuliza, je, hukumu ya kuweka ndevu nini? Ni wajibu. Ukisikia sunna si maana yake kuwa yapendekezwa, la, hii ni katika sunan ambazo ni wajiba. Kwa nini ni sunna? Kwa sababu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila amri inayotoka kwa Mtume sallama ni sunna, kama vile kuswali, kurukuu ni rukun ama si rukun katika swala. Lakini tumeijuaje? Kwa kupitia nini? Sunna. Sunna ya Mtume sallam. Namna ya kuswali mwanzo mpaka mwisho nini? Ni sunna ya Mtume sallam ndiye aliyotufundisha. Haikutajwa katika ibada ya swala namna ya kuitekeleza katika Quran. Katika Quran tumeamrishwa kuswali. Mtume sallama katika sunna yake akatufundisha namna ya kuswali. Sasa kurukuu ni rukn ama si rukn? Kusoma suratul Fatiha ni rukn, i'tidal ni rukn, وهكذا السجود ni rukn. Tumejuaje? Sunna. Ni sunna ya Mtume sallam aliyoamrisha. Kadhalika al-lihya. Kwa hivyo wakakhalifu mwenendo wa Mtume sallam na wakawaiga maadui wa Allah na mtume wake. Leo tuishi katika asri ya ajabu sana. Tuishi katika asri ya ajabu kiasi cha kuwa watu wamejifananisha sana na kufara na kujiweka karibu sana na kufara, mpaka mtu kusikia neno kafiri hataki. Wallahi alazim. Kuna wakati yafikia mpaka Waambie usiseme kafiri bwana, sema wasiokuwa Waislamu. Sasa si kuwa Muislamu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun, si aya ya Quran. Waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam ni kufar, hao waitwa kufar, waliomkufuru Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hii lafdhu huwezi kuiepuka sababu iko katika Quran. Ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqin, Allah amewaita kuffar. Utalikimbia wapi hili jina? Lakini ni dhaifu alwala walbara, ni dhaifu katika aqida imefikia hali kama hii. Mtu akisikia tu imetajwa kuffar aona khawarij wale. La la ya akhi, ittaqillaha fi nafsik. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Hatuletee watatu wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ashasema watu wako makundi mawili, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kafir ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, adui wa Mtume sallam. Na haya maneno tukiyasema haimaanishi umdhulumu yule kafiri, haimaanishi usimfanyie wema kafiri ambaye hakupigi vita. La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Kusema kuwa wale ni makafiri haijamaanisha kuwa sasa wewe ukiwaona waue. Hatujasema hivyo. Lakini wale ni kufar, wachukie wewe ndani ya moyo wako ile dini yao walikuwa nao waichukie ya batil, lakini dini haija kukataza wewe kumfanyia wema, antabarruhum wa tuqsitu ilayhi, na kumfanyia uadilifu. Na dini imekuharamishia wewe kumdhulumu pamoja na kuwa ni kafiri. Kumbuka Mtume sallam maneno makali aliyozungumza kwa yule anayemuua muahid, akasema lam yajid raihata aljanna, hatopata harufu ya pepo. Na yule ni kafiri, lakini dhulma haijuzu. Muislamu haifai kumdhulumu hata kafir, haifai kumdhulumu. Kwa hivyo kuamiliana naye kwa muamala mzuri, kwa akhlaq nzuri, huenda labda akasilimu, ni jambo lililoamrishwa kisheria. Kwa mtu asielewe vibaya nusus za kisheria, asielewe vibaya nusus za kisheria. Kila kitu kiwekwe mahala pake, lakini haijaondoa kuwa hawa nani kufar. Tubakiani kufar, kufar, na ni maadui wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mbona wewe ukiambiwa fulani adui ya babako zungumzi naye tena? Kwa hiyo babako wewe muhimu sana kuliko Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Muislamu uambie yule adui wa babako, Muislamu ndio huzungumzi naye tena kwa sababu ya babako. Lakini uambie huyu ni adui wa Allah na huyu ni adui wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam, na wakataa. Usiseme hivyo, usiseme hivyo, tuseme vipi sasa? Wallahu almusta'an. قال ونزولا عن سمات الرجولة والشهامة إلى سمات النساء والسفلة حتى صدق عليهم قول الشاعر يقضى على المرء في أيام محنته حتى يرى حسنا ما ليس بالحسن. وقول الآخر ولا عجب أن النساء ترجلت، سبب الترجل نكمال، ولكن تأنيث الرجال عجيب. Wallahi mambo ya ajabu sana. Nasema na ni kushuka mwanamume kutoka katika sifa za uume wa shahama, ay izzatu nafs. Shahama ni mtu kufikiria mambo makubwa makubwa, ana izza katika nafsi yake, akajishukisha ila simati nisai wasafala, akajiweka sifa za wanawake na watu duni, akajifananisha na watu duni. Na mimi nashangaa na vijana wenzetu wa Kiislamu, wallahi utamuona kijana ana bidii sana katika kumuiga kafiri. Ukimwangalia yule kafiri ni mtu reject, sio fahamu katika mujtama hata wake pia, labda ni jitu jihuni hivi, jihuni fulani. Maana utamuona mtu na akili zake akifanya vituko anavyofanya, jitu ambalo katika mujtama wake pia limekataliwa, lakini yule ndio yuamuiga. Angalia, fanya hivi, we tafuta wale waliovumbua ndege waige, we pia vumbua ndege. Tafuta wale ambao ni madaktari wakubwa, we pia kuwa daktari mzuri.
Tafuta wale ambao wamevumbua kutengeza magari na wewe utengeze magari. Sasa umeketi utafuta watu wamenyoa vibaya vibaya na wewe unyoa vibaya vibaya. Sio mpumbavu wewe. Kuna mambo ya maana kule ya kuiga ambayo yatakufaa wewe katika dunia yako. Kwa mfano, wewe enda kuiga vitu ambavyo havina maana kabisa, waiga kunyoa sijui vinyozi gani, waiga kuvaa nguo za vituko gani, mambo ya maana hamyaangalii. Mbona hamuangalii wale waliovumbua kwa mfano magari, mkaanza kutengeza magari na nyinyi mkatafuta njia ya kujifunza na nyinyi mkafanya? Wao waiga wale waimbaji sijui watu ambao wamekosa kosa kazi kule za maana, wakaanza kufanya vituko vituko hivi, basi hao ndo wanaoigwa. Sawa, shindo mtu atafuta mtu safil safala haula, watu duni kabisa, ndio yeye wawaiga. Watu ambao hawakusoma pengine hawana maana kabisa kule kwao, wewe ndo waiga. Allahu musta'an. Yani mtu akiwa katika hali kama hii mpaka aona jambo ovu njema, afaman zuyina lahu su'u amali faraahu hasana. Na uume jamani ni ukamilifu, na ndio maana mshairi akasema wala ajabun anna an-nisaa tarajjalat, si ajabu kwa mwanamke kujifanya mume, kwa sababu pengine labda autafuta nini ukamilifu, au na atafuta ukamilifu ajifanye mwanamume, pamoja na kuwa ni laana, lakini si ajabu hiyo. Walakin ta'nitha ar-rijali ajibu, lakini mwanamume kujifananisha na mwanamke, hapo ndo kuna jambo la ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ule uke ule ni upungufu ukipima na nini na uume. Vipi huyu mwanamume atakwenda kutafuta upungufu? Na ndio hapa la shangaza, walakinna ta'nitha ar-rijali ajibu. Rabi'an, wa min khisal al-fitrati taqlimu al-adafir, kukata kucha, wa huwa qat'uha, kukata zile kucha, bihaithu la tutraku tatulu, kucha ziwe zakatwa haziwachwi ziwe ndefu, zisiwachwe zile kucha zikawa ndefu. Lima fi dhalika min at-tajammuli wa izalati al-wasakh al-mutarakim tahtaha, katika kukata kucha ni jambo linalompendezea mtu na kuna kuondoa ule uchafu unaokusanyika chini ya kucha. Walbu'di an mushabahati as-sibai al-bahimiyya, na kujiweka mbali kutokamana na kujifananisha na wanyama wale ambao wana makucha makubwa wale, kujifananisha na wao imekatazwa. وقد خالف هذه الفطرة النبوية طوائف من الشباب المتخنفس، المتخنفس أي المتخنث، والنساء الهمجيات. Na wamekhalifu hii sunna ya kimaumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam makundi katika vijana almutakhanfis, wanaojifananisha na watoto wa kike. Wewe hujaona vijana atumia muda mrefu katika kioo kuliko dadake. Muda mrefu yuko kwenye kioo, amemshinda dadake. Nywele sijui karangiza, sijui baba, huo wakati unao wapi wewe? Mwana mtu atembea yeye atengeza nywele tu, mwanamume. Alafu ukija katika kucha, mwanamke kucha ndefu hivi, ujifananisha na nani bwana? Uliona wapi mambo haya? Katika mavazi yake avaa mavazi ya ajabu ajabu ya kike kike, wengine mpaka katika mwendo wao pia utasema atupa mawe, kumbe yatembea yatembea tu kawaida, ajifananisha na wanawake, mwanamume mzima bwana. Na leo imekuwa kama ni fashion yani. Na dual za kufar zahimiza ili jambo liingie kila mahali, weka hiyo sheria, weka hiyo sheria, weka hiyo sheria, kulazimisha watu. Si mambo ya ajabu sana. Sallallahu alaihi wassalam. Jambo ambalo ni miongoni mwa sababu za umma kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Msione kaumu Lut waliangamizwa tu, Hilo jambo Allah asema wama hiya min adh-dhalimin biba'id, haliko mbali kwa madhalim. Na ndio mkaona vituko vya ajabu ajabu, mara vatoka virusi hata vieleweki vya kutoka wapi, mara vyatoka vitu hivi, mara vitoka, mara kwa jamivua yaangamiza watu, mara kwa vitu ambavyo hawakuona wale waliopita, adhabu za ajabu ajabu, na bado watu hawazingatii. Wallahu almusta'an. Wanisa alhamajiyat, waliokosa nidhamu, watoto wa kike waliokosa nidhamu, hamajiyat, hawajielewi. Utamuona mtoto wa kike ameweka kucha sijui mpaka wapi za tisha. Hawa muiga nani huyu? Mwamuiga Aisha radhiallahu anha hivi hivi ndio kumuiga Hafsa radhiallahu anha ama Khadija radhiallahu anha, hivi ndivyo walivyokuwa ummahatul mu'minin. Mtoto wa kike wamuiga nani? Hivi vitu utaviona kwa watoto wa kike, kwa sababu amemuona mwanamke fulani katika tamthilia fulani ana vikucha virefu hivi, na yeye pia aweka, na kama kucha zake haziwi ndefu basi atatafuta ya kubandika aweke, ili mradi tu afanane na fulani. Kaziweka zile kucha. Bahati mbaya tu upishane naye, iwe imepita hivi, ngozi yenda hiyo, akurarua hivi. Yani hana tofauti na chui chui vile chui. Na kama ni mkeo utakoma. Mara tukiamka asubuhi umepapurwa papurwa. Kuna alikuwa naota jana napigana mtu, sasa ndio mimi akupapura wewe na wewe umwacha mwenyewe aweke kucha. Ati ilikuwa yoota apigana na mtu, ashakupapura, ukiamka uso umekatwa katwa hivi, ushangae nini? Kwa sababu afana jifananisha na wanyama, kucha ndefu. Na hili wakati mwingine la ajabu pia wana watoto wa kiume pia wanalo. Kama kuna wale wengine arefusha kucha yake kidole cha mwisho, kisha sema sunna. Sunna nani hii? Sunna ya mukhannathin. Allah musta'an. Qala fasaru yutiluna adhafirahum mukhalafatan lilhadi an-nabawi wa im'anan fi at-taqlid al-a'ma. In taqlid a'ma tu ya kuffar. Na hii yaonyesha udhaifu wa dini kwa watu kama hao. Na hakuna jambo ambalo laonyesha udhaifu wetu kama sisi kuwaiga kufaru. Wallahi laonyesha udhaifu mkubwa sana. Hivi mtu ana tarehe katika umma wake, wewe washindwa kumwiga Khalid bin Walid ama ukamwiga Umar bin Khattab au ukamwiga yule mkubwa wa kuigwa na watu wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na katika huu umma tuna wengi wa kuwaiga, wengi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallam, ukamwiga Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan. Ikiwa Allah amekupa mali ukamwiga Uthman ibn Affan katika ukarimu na kusaidia katika kusukuma gurudumu la da'wa mbele. Abdurrahman bin Auf, nyi mwaiga nani hao? Wana tarehe gani hao kufari ya akhi? Wana tarehe gani? Leo zinaenda kasome tarehe yao, mauaji tu na kule pua, waliua huku, walivamia nchi ya watu wakaua huku. Hawa kuigwa hawa? Hawa si wa kuigwa, wala hatuna haja ya kuwaiga. Alhamdulillah, tuna tarehe ambayo tujivunia. Leo ukirejea katika makatib za vitabu vya Kiislamu utapata tarehe ya ulama, tarehe ya as-salaf as-salih, waangalie walikuwaje, kisha waige. Utawaiga watu ambao walikuwa katika khairi, thabat katika dini ya kisawasawa, na hapo ndio umma utabaki. Lakini kukaa kuangalia, hebu niangalie picha, huu nani ankucha ndefu huyo, ami pia anaweka, na huwa nyoa kama jogoo, mimi nitanyoa kama nini kuku, na huyo vituko tu hivi ndio waiga, hakuna faida yote wapata. Wa min khisal alfitrati, kumalizia natful ibt, natful ibti ay izalatu ash-sha'r an-nabit fi al-ibt, kutoa zile nywele zinazomea chini huko kwenye makwapa, kuzifutua. Fayusannu izalatu hadha ash-sha'r bin-natfi au al-halqi au ghairi dhalik, au pia waweza kunyoa kutumia kijembe au kwa njia yoyote ambayo siku hizi njia zinatumika katika kutoa zile nywele. Lima fi izalati hadha ash-sha'ri Min an-nadhafati wa qat'i ar-raihati al-karihati allati tatadha'afu ma'a wujudi hadha ash-sha'r, sababu katika kuondoa nywele hizi kuna usafi, kadhalika kuondoa harufu mbaya ambayo huzidi ikiwa zile nywele ziko nyingi. Kila zikiwa nyingi zile nywele na huzidi kuleta harufu mbaya. Kwa hivyo ukizinyoa na kuziondoa zaondoa ile harufu mbaya inayopatikana ikiwa zile nywele zitakuwepo. Ayuha almuslimu, hakadha jaa dinuna bitashri'i hadhihi alkhisal. Ewe Muislamu, hivi ndivyo ilivyokuja dini yetu katika kuweka kwenye sheria yake na kuamrisha hizi sifa tulizozitaja, hadhihi alkhisal, lima fiha min at-tajammuli wat-tanadhufi wat-tatahhuri. Sababu ndani yake muna kujipendekeza, kupendeza, tajammul, na muna usafi na muna kujitahirisha. Liyakuna almuslimu ala ahsani halin wa ajmali madhharin, muislamu awe katika hali nzuri kabisa na mandhar iliyo nzuri kabisa. Mukhalifan bidhalika hadi almushrikin, kukhalifu kwa kufanya hivyo miongozo ya washirikina. Walima fi ba'dha min tamyiz baina ar-rijali wan-nisaa, na kama ilivyo katika baadhi ya hizi khisal al-fitra muna kujipambanua baina ya wanaume na wanawake. Liyabqa likulli minhuma shakhsiyatuhu almunasibatu liwadhifatihi fi alhayati, ili kila mmoja abakie na shakhsia yake inaolingana na kazi yake katika huu uhai wa dunia. Lakin aba kathirun min almakhdu'in, lakini wamekataa wengi katika wale waliodanganyika. Alladhina yadhlimuna anfusahum, wale wanaojidhulumu nafsi zao. Abau illa mukhalafata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam واستيراد التقاليد التي لا تتناسب مع ديننا وشخصيتنا الإسلامية. Wamekataa isipokuwa kukhalifu menendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuvutia mambo ya kuwaiga wasiokuwa Waislamu katika kufar, mambo ambayo hayanasibiani na dini yetu na shakhsia ya Muislamu wa kisawasawa. Wattakhadhu min safalati al-gharbi au ash-sharqi qudwatan lahum fi shakhsiyatihim, wakachukulia watu duni wa magharibi au mashariki ndio wanaowaiga shakhsia walionao na yeye pia atakakuwa nayo. Fastabdalu alladhi huwa adna billadhi huwa khair, wakabadilisha kutoka katika kile ambacho ni cha khairi wakakiwacha wakachukua kile ambacho ni duni. Bali istabdalu alkhabitha bitayyib, bali wakabadilisha kile kizuri wakakiwacha wakachukua kibovu. Wanaqsa bilkamal, wakatanguliza upungufu juu ya ukamilifu. Fajanaw ala anfusihim wa ala mujtama'ihim, wakajifanyia jinai nafsi zao na mujtama' wao. Waja'u bisunnatin sayyi'atin, wakaja na mwenendo mbovu na njia mbovu. Ba'u biithmiha wa ithmi man 'amila biha tab'an lahum wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wakawa wamebeba madhambi yao na madhambi ya wale watakaowaiga na kuwafuata wao. اللهم وفق المسلمين لإصلاح أعمالهم وأقوالهم وارزقهم الإخلاص لوجهك الكريم والتمسك بسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. Kufikia hapo tutakuwa tumemaliza babun fi siwaki wa khisal alfitrati, na insha Allah taala Allah akitupa uhai na uzima kuanzia kesho itakuwa ni babun fi ahkamil wudhu. Kwa hivyo kesho insha Allah tuanza kuzungumzia ahkam za wudhu biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبارك الله فيك.